Kwa majina naitwa Rashidi Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo, halmashauri ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Niko hapa kuelezea kuhusu muswada wa vyama vya siasa, marekebisho ya muswada wa vyama vya siasa ambao leo tutaujadili katika bunge. Kimsingi muswada huu unakwenda kuboresha muswada namba 258 wa vyama vya siasa wa mwaka 1992, lakini pamoja na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea, lakini mabadiliko ya mwisho yalitokea mwaka 2009. Utaona ni kipindi kirefu sana cha miaka 10 hakujatokea mabadiliko yoyote. Kwa hiyo muswada huu una mambo muhimu sana ya msingi ambayo yanakwenda kutanua wigo wa demokrasia yetu, kuongeza usawa na uwajibikaji kwa vyama vya siasa, lakini kumpa hadhi na heshima stahiki msajili wa vyama ili aweze kuwa mwangalizi wa vyama badala ya ilivyokuwa mwanzo ambapo alikuwa anaonekana zaidi yeye kama ni mlezi. Lakini sasa hivi atakuwa anaenda kuangalia shughuli mbalimbali za vyama, kwa maana moja tu kwamba kukuza demokrasia kuanzia ndani ya vyama, kwa sababu tunaamini kwamba demokrasia ndani ya vyama ikikua ndio itakayoleta athari chanya kwenye serikali zitakazokuja. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu tunaamini kwamba ushindani ukiwa sawa katika ngazi ya vyama ndio unakwenda kuzalisha serikali, kwa sababu dhamira ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Sasa hatutarajii kwamba tuwe tunashindanisha vyama kushika dola, lakini demokrasia ndani ya vyama hivyo haiko sawa. Kwa hiyo muswada huu una maeneo mbalimbali ya kufanyiwa marekebisho, lakini ni mswada mzuri sana, unakwenda kuonyesha dhana nzima ya uwajibikaji, misingi ya haki, utawala bora na kukuza demokrasia pamoja na ustawi wa umoja wa kitaifa wa nchi yetu.
Naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kama tunavyofahamu, leo tunakwenda kutakuwa na mjadala juu ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, na mswada huu nadhani kwa muono wangu ni wakati muafaka sasa. Utakumbuka ukifata rekodi karibia miaka 26 tangu mabadiliko yameanza, lakini sasa ni baada ya miaka 10 leo ndio tunakwenda kwenye mabadiliko mengine ya mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Na kama ambavyo tumeona kwa muda mrefu na muda mwingi, swala hili kubwa kabisa ambao tunakwenda kulijadili leo, kwanza ni kumpa nafasi msajili wa vyama vya siasa. Nafasi anayoipata ni kwenda kusimamia haki ya wenye vyama vyao, maana vyama vyote hivi ni vya wananchi. Lakini imefika wakati kama tunavyofahamu watu wamejimilikisha vyama. Kwa hiyo mwana msajili wa vyama vya siasa anakwenda kuwa mwangalizi thabiti na sio mlezi kama ambavyo tumeona. Kwa mfano, ukichukulia tunapokwenda kufanya uchaguzi mara zote, vyama vyote vimekuwa vikiamua tu kwamba nani anaweza kuwa, nani anaweza kuwa. Ni vyama vichache sana, hakizidi kimoja, ambavyo vina utaratibu wa dhati. Kwa hiyo tunachokisema hapa, msajili sasa amepewa jukumu la kwenda kuangalia kwamba mgombea yoyote ambaye anaweza kuwa na malalamiko leo, lakini anapata nafasi kupitia kwa msajili. Lakini tunafahamu watu tumetumia vyama hivi kama platform za kutukanana, za kushughulikiana na za kutumia lugha chafu dhidi ya watu wengine. Sasa msajili anakwenda kuwa kama refali kwenye swala hili. Utakapokiuka sheria ya vyama vya siasa kwa kutoa lugha ambazo sio stahili, kwa kutumia maneno yasiyo stahili, kupitia vifungu. Kwa mfano, ukizungumzia habari ya kifungu cha 8 kinazungumza namna ambavyo msajili anaweza akamshughulikia mwanachama, lakini sio moja kwa moja, kwa kukipa nafasi chama kikatoa uamuzi ndani ya siku 14, kikajadili mtu yule, na baadaye kama watashindwa kufikia makubaliano ambayo msajili anadhani itakuwa sawa, watakifanyia kazi. Lakini jambo kubwa ni namna ambavyo vyama vyetu vinaweza vikaendesha. Nyinyi wote mnafahamu kumekuwa na malalamiko ya vyama hivi mengi. Kwa mfano, ukichukulia ibara ya 21 ambayo inakwenda kuzalisha kifungu cha 12C, kinaonyesha wazi kabisa kwamba dhamira nyingine njema ya msajili ni kuangalia, ni kuhakikisha ruzuku zote zinazotoka serikalini zinakuwa monitored. Hivi leo ni nani ambaye anachukia kwamba unapewa fedha na serikali kwa ajili ya ruzuku ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya chama, lakini unakwenda kufanya matumizi yako peke yako? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba msajili sio tu kwamba amepewa nafasi kubwa, lakini msajili amepewa jukumu la kuvisimamia vyama kuanzia ngazi ya mapato. Na hapa ndipo msajili anaposema sheria hii inataka tuwe na afisa masuhuri wa chama ambaye atakuwa anasimamia mapato yote yanayoingia kwenye chama na matumizi yake. Leo hamna mtu akiamka anachukua fedha za ruzuku, kesho atasema amekopesha chama, kesho atasema hivi, itakuwa ni ishu kubwa sana. Kwa mimi ninachodhani Tunakwenda kwenye mswada huu ni wakati mwafaka na ambao utatujengea heshima kubwa sana.
Naitwa Vuma Agostino, mbunge wa jimbo la Kasulu vijijini, Chama cha Mapinduzi. Kimsingi mswada huu ambao leo umewasilishwa mezani ni mswada ambao ni mzuri sana. Unajua kwa wakati mrefu sana tumekuwa tukienda kwa busara, tumekuwa tukienda pasipo utaratibu wa kisheria katika mambo mengi sana ya siasa. Sheria iliyokuwepo iliacha wazi ombwe kubwa kwenye mambo mengi sana. Na tunapo maana ya sheria manake inapokuja manake kuna vitu haviendi vizuri, sheria inakuja kuvirekebisha. Ndio maana yake. Sasa ukiangalia mswada huu ambao leo tutaanza kujadili, una faida nyingi, unaenda kurekebisha vitu vingi. Ni mswada ambao kwa mara ya kwanza unatenganisha siasa na dini. Yaani tumeona mara kadhaa wakati wa kampeni na hata wakati mwingine viongozi mbalimbali wa kisiasa wanaenda kufanya siasa misikitini, waenda kufanya siasa kwenye makanisa na kwenda kufanya siasa kwenye madhehebu mbalimbali. Yaani wanatafuta kula au ushawishi katika migongo ya udini. Sasa hii ni hatari sana katika nchi yetu, nchi ambayo inatambua uwepo wa dini lakini haifungamani na dini yoyote. Sasa mswada huu kwa mara ya kwanza unaenda kuwa sheria ambayo inapiga marufuku ufanyaji wa siasa kwenye taasisi zetu za dini au madhehebu mbalimbali. Lakini ni mswada ambao pia unaenda kutenganisha kati ya taasisi za kielimu pamoja na siasa. Tumeona vyama vingi vya siasa vimekuwa vinashirikisha wanafunzi, kuna taasisi, kuna viongozi wa kisiasa kwenye vyuo mbalimbali wanaenda kufanya vikao huko, wanawagawa wanafunzi, wanachukiana katika misingi ya vyama vya siasa, wakati mwingine mpaka anashinda kuconcentrate vizuri kwa ajili ya manufaa ya taifa kesho na kesho kutwa. Sasa ni mswada ambao unaenda kuwa sheria ambayo inaenda kupiga marufuku ufanyaji wa siasa kwenye taasisi za kielimu. Lakini pia ni mswada ambao unaenda sasa unaenda kutizama au kupiga marufuku uanzishwaji wa vikundi ambavyo vina element ya ulinzi au vina element ya kijeshi. Chama cha siasa chote hakitaruhusiwa kuanzisha au kuwa au kutrain kikundi chochote ambacho wanaita labda cha ulinzi au nini. Unajua nchi yetu kwa siku za hivi karibuni kuwepo na changamoto ya usalama. Ukiangalia kuna matukio mengi sana Kibiti kule, lakini watu wanapata shida, watu wanapotea, watu wanauawa katika mazingira ambayo yakutatanisha. Sasa lazima tukague mfumo wetu wa kuishi wa kila siku. Mswada huu lakini ukiangalia matukio mengi yakitokea kiusalama huwa ni wanasiasa ambao wengine wanataka kuchukua kama advantage kuyasemea. Oh, angalia hiki, angalia hiki. Sasa tunataka tuende tuangalie. Maana inawezekana wengine wakataka kuyatumia kama mtaji wa kisiasa. Vyama vya siasa, sheria hii mpya inaenda kuzuia uanzishaji wote wa vikundi vya ulinzi au vikundi vyenye element ya kijeshi katika vyama vya siasa.
Naitwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Ningependa pia kuzungumzia mswada huu wa vyama vya siasa. Lakini mimi kama mtu ambaye nimesoma sayansi ya siasa, kuna kitu inaitwa political management, yani usimamizi wa siasa katika taifa lolote na nchi yoyote. Usipokuwa na usimamizi bora wa siasa katika taifa, ni rahisi sana kupotea. Tumeona mambo yaliyotokea nchi kama Libya. Zilikuwa vizuri kiuchumi, lakini kwa sababu walishindwa kusimamia usimamizi bora wa siasa, na hasa hapa nazungumzia elimu ya uraia. Maana yake ni kwamba usipokuwa na usimamizi bora unaweza kusababisha zikaingia elimu za uraia ambazo zinaweza kupotosha maadili na tamaduni za taifa. Kwa hiyo katika mswada huu kuna kipengele ambacho msajili amepewa mamlaka ya kuregulate au ya kusimamia namna gani taasisi au watu binafsi wanaotoa elimu za uraia wafanye nini, taratibu gani wazifuate, na ikibidi iweze kuonekana na kuthibitika hiyo elimu wanayoitoa ni ya namna gani. Maana yake ni nini? Hii itatusaidia kuondoa watu au taasisi ambazo zingeweza kupitisha au kupenetretisha elimu ambazo zina madhara kwa taifa letu. Kwa mfano, wako watu wangeleta elimu kuhusu mambo ya ugaidi. Tumeona mambo yaliyotokea kule Kibiti, hatujui yalifikeje katika hatua ile. Wako watu wanaweza kuleta elimu ambazo ni kinyume cha tamaduni zetu kama ushoga. Kwa kukiwa na udhibiti wa jambo la namna hii, maana yake ni kwamba elimu itakayotolewa itaendana kwanza na maadili na tamaduni za taifa letu. Kwa hivyo itatufanya tuendelee kuwa wamoja. Manake mwisho wa siku, ili kupiga hatua kama taifa, maendeleo yote tunayozungumza lazima tuwe wamoja.